Bwana asifiwe sana. Kujikana nafsi, nishasema kujikana nafsi manake ni kujinyima vile vitu ambavyo vinaweza kunisababisha mimi nisiwe vizuri na Mungu, ama vitaniingiza kwenye ugomvi na Mungu. Mungu atanishangaa. Hivyo nikiona kwamba vitanitofautisha na Mungu, Mungu atanishangaa, ninaviweka kando. Amen. Nifanye vya kimungu kwanza. Ni vile ambavyo vinapingana na Mungu wakati huo. Kama wakati huu kuna jambo la kuomba, lakini wakati huo huo kuna rafiki ananiambia nisindikize nyuki sokoni. Kama nimejikana nafsi, maana yake nitaambia nenda tu, nitakusindikiza siku nyingine, mimi nina ratiba nyingine. Huko ni kujikana nini? Nafsi. Kujitwika msalaba, nisikilize. Wakati ule ili neno Yesu alipolitumia ili neno, kipindi kile wahalifu walikuwa wanauawa kwa kusulubiwa msalabani. Amen. Kwa wahalifu walikuwa wanajitwika msalaba wao, wanakwenda kusulubiwa wao wenyewe. Ndio maana Yesu naye alibeba msalaba wake akajitwisha. Sasa anaposema ajitwike msalaba wake, Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba tufanane naye, tutafute kufanana naye kama yeye. Ndio maana kwenye Galatia 2:20 nasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini niko hai. Uhai nilionao ninao katika imani ya nani? Ya Yesu. Kwa kujitwika msalaba wangu, maanake nifike mahali nitafute kufanana na Yesu, nimfuate. Kwa sababu watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipokuwa wamefanyaje? Wamepatana. Kwa kujitwika msalaba, maanake nifike mahali nifanane na Bwana Yesu. Sio kwa sura, lakini katika nia, niwe na nia kama ya kwake. Sio kwa sura, lakini katika mawazo, mawazo yangu yawe yamlingana Mungu. Ndio maana kuna mahali Daudi akasema mawazo yangu yapate kibali mbele zako. Jambo la pili, ili niweze kuenenda katika roho. Jambo la pili, jizoeze kuhakiki ni nini mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ili uweze kuenenda kwa roho, jizoeze kuhakiki ni nini yanampendeza Mungu pale unapokabiliwa na changamoto ya kuamua ufanye nini, usifanye nini, uchukue hatua gani, usichukue hatua gani, uelekee mwelekeo upi, usielekee mwelekeo upi. Hapo lazima ujizoeze kuhakiki mapenzi ya Mungu ni nini. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 10. Zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Haleluya. Enendeni kama watoto wa nuru. Na katika kuenenda kama watoto wa nuru, nitaenendaje? Kwa kuhakiki. Hivi kinachompendeza Mungu hapa ni kipi? Kilicho mapenzi ya Mungu hapa ni kipi? Nifanye kipi, niache kipi? Amen. Hasa tunapokutana na jambo la kuamua, jambo la kulitolea maamuzi, ni vizuri ili niwe rohoni nione kama ili haya maamuzi ni ya kimungu sio ya kimungu. Lazima nijue kupambanua, kuhakiki nini kinampendeza Bwana. Hapo nitakuwa nimenenda kwa roho, kwa roho. Nikishajua kinampendeza Bwana ni hiki, nitaenenda kwa hiko na nitakuwa nimenenda kwa roho, sitapata shida. Bwana asifiwe sana. Lakini nikigeuka nikaenda mwilini, nitakutana vya kukutana navyo, nitahangaika. Nitarudi tena kwenye magoti, Mungu nisaidie nini na nini. Sasa ulienda kichwa kichwa. Ulienda kichwa kichwa. Lakini kama ungekuwa umepambanua, umehakiki inampendeza Mungu ni nini, nisingekutana cha kukutana nacho. Kwa sababu Mungu akasema geukia kulia, inaenda huko. Bwana asifiwe sana. Kuhakiki maana yake natafuta kusikia sauti ya Mungu, niendeje? Amen. Kuhakiki maana yake natafuta kusikia mwelekeo wa Mungu, sauti ya Mungu, niendeje? Ili nisiende kushoto. Nadhani niko ile neno kwenye Yeremia au sijui kitu gani, nimelisahau vizuri kidogo, lakini nasema mkitaka kwenda vipi mtasikia sauti nyuma yako ikisema njia ni hii uifuate. Amen. Njia ni hii ujue hapo umehakiki mapenzi ya Mungu, utasikia sauti. Ulikuwa kwenye kuhakiki, utasikia mwelekeo. Jizoeze kuhakiki ni nini inampendeza. Usiende kichwa kichwa. Usije ukaenda kichwa kichwa tu, hata kama utachelewa kufanya maamuzi, lakini bora uchelewe, lakini ukiwa na uhakika na unachokifanyaje, unachokifanya, unachokiamua. Sawa sawa.
Na jambo la mwisho, jizoeze. Jambo la mwisho, jizoeze kutumia neno la Mungu kujua mapenzi ya Mungu ni nini ili uyafuate. Unajua, kwa sababu wakati mwingine tunatofautiana viwango vya makuzi ya nini? Ya kiroho. Mwingine hawezi kusikia sauti ya Mungu kwa urahisi, lakini neno unaweza ukatafuta mapenzi ya Mungu kwenye nini? Kwenye neno. Haleluya. Kwa jizoeze kulitumia neno la Mungu ili kujua mapenzi ya Mungu ni nini, ili uyafuate hayo mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Ibrania sura ya 4 mstari 1, mstari wa 12 na wa 13. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu, yani huyo neno. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ndio kila kitu. Neno la Mungu ndio kila kitu. Hata napotaka kujua mapenzi ya Mungu ni kwenye neno. Sawa sawa. Hili neno nasema lenyewe kwanza liko hai. Haleluya. Lakini pia lina nguvu hili neno. Lakini lina ukali kuliko upanga wao wote. Yaani liko sharp. Linaweza kugawanya nafsi, roho, viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Kwa kama neno linaweza kugawanya, maana yake linaweza kuchambua chambua. Sawa sawa. Lakini li neno lijepesi kuyatambua nini? Mawazo. Liko jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo neno ninapolitumia, kwa sababu linaweza kutambua mawazo na makusudi, litaniongoza kujua makusudi mabaya na mazuri ni yepi. Mawazo mabaya na mazuri ni yepi? Litaniongoza neno kwa sababu lenyewe linaweza kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Liko jepesi. Lakini pia nasema hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele ya neno. Maanake hakuna kitu kitafichika kisijulikane ninapolitafuta neno kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Vitu vyote viutupu na vimefunuliwa machoni pa hilo neno. Kwa kama kila kitu kimefunuliwa kiko tupu, manake hata njia gani ya kufuata inajulikana kwa njia nini? Ya neno. Kwa hiyo ili uweze kuenenda kwa Roho, jizoeze kulitumia neno kuyajua mapenzi ya Mungu ni yepi. Mtumishi wa Mungu, ujumbe huu inawezekana umekuwa mgumu kwako kuelewa, lakini nikutie moyo, ukiweza kuvuka kwenye kuenenda kwa Roho, tukiweza kufanikiwa kuenenda kwa Roho, maisha ya kwako yatakuwa rahisi sana. Maisha ya kwako yatakuwa mepesi mno, kwa sababu utakuwa unaongozwa kwa nini? Kwa Roho. Maana unaenenda kwa nini? Kwa Roho. Kukutana vigingi na vikwazo itakuwa sio kitu chepesi. Lakini hata kama ukikutana vigingi na vikwazo, unaweza ukarudi tena rohoni, kama Esther alivyorudi rohoni, wakatoboa wakatoka. Tunaelewana? Esther alivyokwenda mwilini akakutana vigingi, akarudi rohoni. Alivyorudi rohoni wakatoka, wakawa salama. Kwa jizoeze kuenenda kwa nini? Kwa Roho, ili ufaidike. Tamani kuenenda kwa Roho. Paulo anasema Wagalatia 5, tumalizie pale. Turudi tena pale kwenye andiko letu la msingi. Galatia 5:16 anasema hadi 18. Basi nasema, hebu tuseme basi nasema kwa sauti, basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu Mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Mtumishi wa Mungu, mstari huu ndo tumejifunza kudadavua kwa Jumapili zote mbili. Amen. Nimekuonyesha ukienenda kwa mwili wataka kufa, maana yake tukienenda kwa mwili tutaweza kupata kifo cha kiroho. Amen. Lakini tumejifunza ya kwamba kuenenda kwa roho ni vizuri kwa sababu tutaishi kwa nini? Kwa roho. Amen. Tumeangalia hasara walizopata wenzetu walionenda kwa mwili, akina Ibrahim na Sara, familia ikaingia kwenye shida. Amen. Solomoni moyo ukageuka. Moyo ukafanyaje? Ukageuka. Haleluya. Lakini sikugeuka tu, ufalme ukalaruliwa. Bwana asifiwe sana. Petro, hofu ikamfanya anenende kwa mwili, lakini tunamwona Nuhu aliyekuwa rohoni anakuwa sababu ya wokovu kwa familia yake. Hayo ndio mambo tumekuwa tunayaangazia. Haleluya. Lakini mwisho hapa tukaangalia tunawezaje kuenenda kwa mwili. Jizoeze kusulubisha mwili. Jizoeze kuikana nafsi yako. Tukaangalia hakiki mapenzi ya Mungu kila wakati unapokutana na changamoto ya maamuzi, hakiki nini nampendeza Mungu. Na hilo ndilo neno la Bwana.